Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Uhali gani mtazamaji wa Mbengo TV, leo nimeamua kukusogezea exclusive interview na Sheikh Sharif, na kikubwa ambacho kimenifanya nimtafute ili tuzungumze naye ni kutokana na fakti za watu ambazo tunaziona kwenye mitandao ya kijamii zikimhusu msanii Harmonize baada ya kuposti kusema kwa mtazamo wake kwamba anahisi pengine Mungu ni mwanamke. Watu wengi sana wamelizungumzia hili, lakini mimi nikaona tumtafute Sheikh Sharif Majini ili tuzungumze naye kwa sababu ye kidogo ni mjuzi wa elimu ya dini ya Kiislam, lakini pia kuna nyingine ambazo tunaweza tukaongezewa zaidi ya vile ambavyo tumepata kuviona kwa baadhi ya watu wakiwa wanavizungumzia. Mimi naitwa Lain na hii ni Mbengo TV. Kaa nami. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Uhali gani?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Ni muda mrefu kidogo hatujaonana. Nakumbuka mara mwisho tulionana baada ya ile swala la msanii Diamond ilikuwa.
Ni kweli kabisa. Naam.
Kwenye hili ambalo linaendelea sasa hivi, kwanza kumhusu msanii Harmonize, kile ambacho alichokiandika kwenye mtandao wake wa kijamii, kwanza tuanzie hapa. Ulipata nafasi ya kukiona labda na kukisoma kidogo?
Mimi si shabiki sana wa kufuatilia mambo ya wasanii, bi maana kuingia katika mitandao yao na kuview, kuangalia kwamba kitu gani ambacho wamekifanya. Niliona tu kwa mara ya kwanza, niliona kwa Mwijaku alikuwa akiongea akimwambia Harmonize kwamba futa kauli yako. Mimi nikajua labda ni mambo yao ya utani kwamba ya kila siku. Basi nikaona habari zinaenea kwamba amekuwa akisifia akiongea, na katika kuongea akaja akasema kwamba Mungu ni nani? Mwanamke. Lakini baadaye alifuta katika ukurasa wake. Sasa tusitoe hukumu ya moja kwa moja kwa sababu hata Uislamu una namna yake katika kuhukumu. Uislamu ni dini iliyokamilika. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni muongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake unatakiwa kwanza, kabla ya kumhukumu Harmonize, kuna mambo makubwa matatu natakiwa ujiridhishe nayo. Je, ameandika yeye? Na kama ameandika yeye hayo maneno, alikuwa na akili timamu kichwani? Na kama ameandika yeye hayo maneno, hakutumia kilevi chochote? Bimaana hakutumia kilevi chochote, bimaana ya alcohol, pombe. Hakutumia kilevi chochote bimaana ya madawa ya kulevya. Hakutumia kilevi chochote bimaana ya bangi. Kwa sababu hivi vitu vitatu vinamchengua mtu katika maisha. Mimi nishawahi kushuhudia katika maisha yangu Mabibo. Jamaa mmoja, sitaki kumtaja jina, miaka ya zamani sana, alikunywa pombe akavuta na bangi. Nikamwona anamchapa vibao babake mzazi aliyemzaa. Si babake mzazi, lakini alimchapa vibao. Kwa nini kamchapa vibao? Kamchapa vibao kwa sababu kapata usaidizi wa pombe pamoja na nini? Pamoja na bangi, maana ni vilevi. Ndio maana hivi vitu tukaambiwa ni rijizum min amali shaitani fajitanibuhu. Hivi ni katika vitendo vya nani? Vya shaitani, basi jiepukeni navyo, laalakum, ili nyinyi muweze kupata nini? Kupata kufaulu, kuzingatia na nini. Mwenyezi Mungu kamalizia mbele. Kwa hivyo pombe, ulevi wowote unatokana na sheitani. Kwa hivyo Harmonize kama alikuwa amelewa, unamhukumu vipi? Huenda pombe ndio ilimlazimisha afanye vile vitu. Kama alikuwa amevuta bangi, unamlaumu vipi? Huenda bangi ndio ilimfanya ikampanda kichwani aseme hayo maneno. Umeshaelewa? Kwa sababu mateja, wewe unajua ukikaa na mateja wakilewa, Mtu anakwambia oh yeah, da South Africa patamu kweli, lakini mtu yuko wapi? Mabibo hayuko South Africa. Maanake kile kilevi kimemtoa katika nini? Katika akili yake. Lakini kama Harmonize aliandika akiwa na akili zake timamu, kwa kujijua kwamba mimi ni mtoto wa Kiislamu, akayaandika yale maneno, hapo anapata kosa, lakini kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu pepo ni ya kwake, moto ni wa kwake, na yeye ndiye anayejua nani atamuingiza peponi na nani atamuingiza motoni. Pepo sio ya mtu, sio yako wala sio yangu. Wala asije akasema mtu Harmonize ataingia motoni au ataingia peponi. We pepo yako, we moto wako, we unajuaje kama mwisho wako utakuwa mzuri? Ndio maana tunaambiwa tuombe mwisho uliokuwa mwema. Mimi nishashuhudia watu wengi sana, mtu alikuwa imamu, alikuwa mtu wa adhana, lakini mwisho wa siku kaja kuwa cha pombe na mpaka amekufa katika pombe. Wako wengi tu tunawajua, wala tutaji majina. Ndio maana tunaambiwa tuombeane mwisho mwema. Kwa hivyo Harmonize kama aliandika yale kwa akili zake timamu, itakuwa kamkosea Mungu wake, wala hajamkosea Sharif Majini, wala mjamkosea mtu mwingine yoyote. Mapovu yanamtoka kama dini ya kwake. Kikubwa ni kukumbusha na mazingatio, kujua je, kayafanya haya. Alafu pili, mambo ya mitandao ya simu, hatuwezi kumhukumu mtu direct kwa sababu ya mitandao ya simu tu. Leo simu naweza mimi nikakaa nayo hapa, lakini baadaye nikatoka, anaweza akaja akachukua mtu mwingine simu au akafanya uvamizi katika simu yangu. Kuna mambo ya IT na nini, ukakuta mtu kaandika message from nowhere usijue. Kwa hivyo kwanza ujithibitishie na yeye athibitishe kwamba niliyafanya haya kwa akili zangu timamu. Lakini toba ni baina ya mja na Mungu wake, ni baina ya mja na Mwenyezi Mungu, ndio toba. Toba sio baina ya mja na watu. Mimi sio eti nitubu nijitokeze hadharani eti nimetubia, hiyo sio toba. Toba ni baina yako wewe na Mwenyezi Mungu wako aliyekuumba. Na wala mtu asikwambie kwamba niende eti nifanye toba, sijui nijionyeshe nimetubu, sijui nini. Hiyo ni riha. Toba ni baina yako wewe na Mwenyezi Mungu aliyekuumba Azza wa Jalla. Sasa pengine pale tu alipofuta akaenda amefanya tauba. Unaelewa vizuri? Pengine tu pale alipofuta, kama akili zilikuwa zake timamu, akaenda akafanya tauba. Tauba ziko za aina nyingi katika kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kurehemu na ni mwingi wa kusamehe endapo kama wewe umemuomba kidhatiti kabisa kutoka katika moyo wako. Anasema katika surati Tahrim, baada billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum ayukaffir ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Tafsiri ya aya hii kwa wale ambao wasiofahamu, Mwenyezi Mungu anasema hivi: enyi mlioamini. Kwanza naongea na waumini hapa, ongei na Waislamu. Kuna Muislamu na kuna muumini. Muislamu
Yoyote anaweza kuwa Muislamu.
yoyote yule anaweza akawa Muislamu. Muumini ni yule aliyekubali amri, sheria na hukumu ambazo ziko ndani ya Qur'ani na vitabu na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo ya kweli. Toba iliyo ya kweli ni baina yako wewe na muumba wako, na sio toba iliyo ya kweli baina yako wewe na watu. Unaweza ukatubu mbele za watu, lakini moyoni kumbe hujatubu, bado unasimamia yale maneno yako. Asa Mola wenu mlezi akakufutieni maovu yenu na akakuingizeni katika pepo. Pepo ni ya nani? Ni ya Mungu. Pepo sio ya shekhe, pepo sio ya ustazi, pepo sio ya mchungaji, Wala pepo sio ya padri, pepo ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wala mwanadamu hana uwezo wa kukuingiza wewe motoni wala peponi. Huyo anayekuingiza yeye motoni, angalia yeye mwenyewe katika jicho la burito yake ana mangapi maovu anayoyafanya kwa siri ambayo mimi na wewe hatuyajui. Ndio maana Mungu akasema pepo ni ya kwangu, nitakuingizeni peponi. Katika pepo hiyo kuna pita mito ndani yake mito. Kuna pita ndani yake nini? Mito kati yake. Siku ambayo Mwenyezi Mungu hatamdhalilisha nabii na walioamini pamoja naye, nuru yao inakwenda mbele yao na pande zao za kulia, na huku wanasema Mola wetu mlezi, tutimizie nuru yetu na utughufirie, hakika wewe ni mwenye uwezo juu ya kila kitu. Mwenye uwezo wa kusamehe ni Mwenyezi Mungu, na mwenye uwezo wa kutosamehe ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi nachosema, mashehe maustazi, hamna haki ya kumhukumu Harmonize, ila mpaka mjithibitishie yale aliyoyaandika. Ameyaandika akiwa amelewa, ameyaandika akiwa ametumia bangi, ameyaandika akiwa ametumia kokaini, ameyaandika kwa akili zake timamu, au kaandikiwa na mtu yale maneno, mtu kaiba simu yake kayaandika. Wallahu alam. Mwenye kujua zaidi ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya, utamhukumu aingie peponi, kesho kaja kaacha mambo yake yote ya mziki, kawa shekhe mkubwa mswalina. Wewe ambaye ulikuwa shekhe umetoka, ulimhukumu, umeenda kwenye mziki. Nani hapo sasa anaenda motoni? Wewe yeye? Hii dunia tunapita tu, dunia tukumbushane. Kumbushaneni katika njia ya Mwenyezi Mungu bil hikmati wal mauidhati hasana, kwa hekima na mawaidha yaliyokuwa bora. Akumbushwe, alinganiwe kwa mawaidha yaliyokuwa bora. Lakini shutuma zote mimi binafsi kama binafsi, mi sio mtume wala sio nabii wala sikuja kwa kutoa pepo kwa mtu wala moto. Mimi nashutumu tu wazazi wake, haswa baba yake mzazi.
Kwa maana ya ipi? Yani wewe unavyoshutumu wazazi wake
Kwa maana baba yake inasadikika ni shekhe. Kama ni shekhe, maana yake hakumfundisha usuli dini, muongozo wa dini hakumfundisha mtoto wake kama kweli, lakini kayaandika yeye
na akili zake.
na akili zake. Manake mtu aliyefundishwa usuli wa dini hawezi kufanya dhihaka na Mungu, hawezi kumfanyia dhihaka Mungu, hawezi kumtania Mungu. Na kama baba yako ni shekhe, maana yake toka unakuwa ukiwa mdogo unajua maadili ya dini, unajua maadili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe umetoka katika kizazi cha dini, umetoka katika kizazi cha shekhe, kama kweli ni shekhe. Kwa maana gani? Kwa maana hiyo Harmonize kama aliandika kwa akili zake, nisikilize vizuri, maana yake pengine hakupita madrasa. Kule madrasa tunapopita tunafundishwa mambo mengi sana kule. Tunafundishwa fiqhi, tunafundishwa nahau, tunafundishwa sira, tunafundishwa tafsiri za Mtume Muhammad za hadithi, tunafundishwa Qur'ani. Maana yake pamoja na maovu yote utakayofanya Muislamu, hutoidhihaki dini, hutomdhihaki mtume, hutomdhihaki Allahu akbar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika vitu hivyo, dini, mtume, Mwenyezi Mungu, vitu vitatu hutovidhihaki. Na ndio maana mlevi alewe vya kulewa, anaweza akasoma aya za Qur'ani na hadithi akakwambia mie pombe tu, lakini bila pombe sasa hivi ningekuwa mbali. Kuna kijana mmoja hapa kwetu Mabibo alikuwa akilewa, yeye alikuwa akiitwa teacher, rafiki yangu mimi. Alikuwa anapenda sana akiniona yeye akilewa anaanza kutaja zile aya za Mwenyezi Mungu. Anaambia, Sharifu bwana, niombee dua bwana, mimi nimepotea, lakini Qur'ani yote iko kichwani. Maana yake huyu kakumbana na sheitani. Sheitani ndo kamvaa kwenye kichwa, kamuingiza kwenye maovu. Rijizun min amali shaitani, hivi ni katika vitendo vya shaitani. Maanake shaitani Anaweza akakufanyia wewe ukatoka katika jema ukaenda katika ubaya, kama baba yetu Adamu alishawishiwa tukula lile tunda, sembuse mimi na wewe. Kwa binadamu, kila mwanadamu ni mkosaji, na kila mkosaji anatakiwa kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Asiyekosa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mjadala tuufunge. Tunaufungaje mjadala wetu? Tunaufunga kama alisema kwa akili zake timamu, ameandika, atalaumiwa na Mwenyezi Mungu, sio mimi na wewe, kwa sababu Mungu anasemwa kwa mengi sana eh?
Kwa maana hapo hakuna haja ya yeye kutoa shahada kwa kusema katoka kwenye imani ya dini ama vipi?
Kwa kitabu kipi kwamba kinaonyesha yeye katoka kwa imani, katika imani ya dini?
Kutokana na amemdhihaki Mwenyezi Mungu.
Kaandika yeye kaandika hayo maneno
Yaani mpaka tufahamu sasa kwenye hivi kaandika yeye ama hajaandika yeye, ndipo tutakapojua.
ama hajaandika? Na wakati anaandika alikuwa na akili zake timamu, laisa majnuni.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo hukumu inafuata pale ambapo kila kitu kitakuwa kimeshakaa, tunakifahamu ni yeye.
Na je, hakuwa ni mwenye kunywa pombe? Hakuwa ni mwenye kutumia nini madawa ya kulevya? Hakuwa ni mwenye kutumia bangi? Kwamba hazikuwa akili mbili pale, akili ilikuwa yake au akili moja? Tutumie tu basi. Hii dini ni ya wote. Hadithi, Qur'ani iko wazi. Dini ya Kiislamu sio ngumu kiasi hicho. Kuna namna zake, na ndio maana hata mzinifu unapomkuta unaambiwa mpaka umkute yuko kwenye ala, sio katoka. Au umemkuta mtu katoka guest ukasema huyu katoka kuzini, kama alienda ndani ya kufanya. Lazima ushuhudilie na ushahidi ukamilike. Mwizi mwenyewe kuna ushahidi wake ukamilike mpaka uje umkate mkono. Mzinifu na mzinifu mwenzie kuna ushahidi wake mpaka wapigwe viboko 100. Kama aliandika kwa akili zake timamu, Mwenyezi Mungu atamhukumu na aombe toba ya kweli baina yake yeye na Mungu, lakini sio toba ya watu kwamba watu wanione nimetubia. Kaombe toba yako wewe na Mwenyezi Mungu wako aliyekuumba. Fanya maghfira, mtake msamaha. Hakika ya Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Kwa mimi nawatahadharisha tu nyinyi mkikaa kazi yenu kutoa pepo na moto. Pepo sio ya shekhe wala ya ustazi. Pepo moto sio wa shekhe wala wa ustazi. Pepo ni ya Allah na moto ni wa Allah, na yeye ndiye anayejua nani anaingia umo. So watu mmekaa duniani kazi yenu nyinyi kuhesabu tu, huyu anaenda motoni, huyu anaenda peponi. Haya, wewe na familia yako na watoto wako nyuma wanaokuzunguka, ambao wengine wanafanya mabalaa makubwa hata duniani yakitajwa hapa tunaweza tukakimbizana. Inna akramakum indallahi atqakum, hakika mbora miongoni mwenu ni yule mcha Mungu. Mcha Mungu siwezi kumjua mimi wala wewe. Mcha Mungu anamjua Allah, na mcha Mungu anasemwa pasipo yeye kujua, kwamba watu wanasema da, huyu jamaa mashallah mcha Mungu. Yeye mwenyewe hajui kwamba anazungumziwa yeye nani? Mcha Mungu. Ndo sifa ya Mwenyezi Mungu hiyo, kwamba huyu ndiye mbora na mcha Mungu. Lakini sio mcha Mungu kwa kujionyesha kwenye mitandao ya kijamii na katika kujionyesha katika ma Facebook na ma internet. Ukikaa kazi yako wewe ni shekhe tu wa kutoa fatwa kwenye mitandao ya kijamii na kuwapeleka watu motoni, unawarudisha watu peponi. Yaani kazi yako wewe umekaa tu unawapeleka watu motoni, sasa nawarudisha watu peponi. Hiyo kazi ni ya Mungu, sio kazi yako wewe. Na kazi hiyo angepewa binadamu tusingeishi leo, kwa sababu wanaomkosea Mwenyezi Mungu ni wengi mno usiku na mchana, lakini Mungu ni mwenye subira. Tumemaliza, alamsiki.
Nataka tutoe kidogo kitu hapo. Kwa maana ikitokea mtu kafanya tukio kama ambalo Harmonize amelifanya, nini kinatakiwa kifanyike? Kwa sababu vijana wako wengi na kwenye industry tukitazama kila mtu ana ubongo wake, na pengine kuna mwingine anaweza kaja akafanya kubwa zaidi ya hili ambalo Harmonize amelifanya. Pengine nini kifanyike? Ni tutoe elimu ama nini kifanyike labda?
Ikitokea tukio kama hilo amefanya Harmonize au kijana alilofanya kama Harmonize, kwa sababu hatusemi kafanya, kwa sababu lile tukio limekuja likafutwa hapo hapo na siku hiyo hiyo na dakika chache. Mimi nashauri tu fatwa kama hizi mtu akutoa, kwanza kabisa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ni Fadhilatu Shekhe Waridi Alhadi Kawambwa ndio wa kutoa hizo fatwa, kwa sababu yeye ndiye tumempa mamlaka kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kutoa fatwa. Haya ni mambo ya fatwa. Lakini ukija kwenye masuala Ya kijini na tiba, mimi nitatoa fatwa kwa sababu ndo sehemu yangu. Kwa masuala ya fatwa tunampa yeye. Lakini yeye kama atakosekana kwa haraka haraka, na washauri watu waende wakamtafute Shekhe Muhammad Idi. Shekhe Muhammad Idi yeye ni mtaalamu wa haya mambo. Wakimkosa Shekhe Muhammad Idi, waende kwa Shekhe Kishki. Mshanaelewa eh? Waende kwa Shekhe Kishki. Lakini pia usichukue fatwa kwa shekhe mmoja, nenda kwa watu wote, na usitafute mashekhe wenye jazba na dini, kwa sababu kuna mashekhe wana jazba na dini wanaotaka kutrendi kila siku kwenye mitandao kwa kupeleka wenzao motoni na kupeleka wenzao peponi. Mwisho kabisa unaweza kwenda kwa fadhilatu Shekhe Muadham, Shekhe Mufti, Shekhe Mkuu wa Tanzania, Shekhe Abubakar Zuberi bin Ali, mtu mwepesi sana. Nenda hata nyumbani kwake ofisini, anaweza akatoa fatwa juu ya hili. Hakuna mwenye uwezo wa kumtoa mtu kwenye dini na hakuna mwenye uwezo wa kumpeleka mtu peponi na motoni ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kufata fatwa ya mashehe tena kwenye vitabu, sio mtu kwa akili tu ili mradi.
Sio tu mtu afikirie.
Hayo mambo hakuna bwana.
Sawa sawa.
Hakuna hayo mambo.
Nikutoe huko.